Mbinu ya 8. Njia mbili za kuongeza uwezo wa ubongo wako kufikiri. Kila unapomwangalia mtunisha misuli na mbeba vitu vizito, ni vyema kukumbuka kuwa kuna siku alikuwa mtu wa kawaida sana. Kilichomfanya kujenga misuli ni ule utayari wake na nidhamu yake ya kufanya mazoezi bila kuchoka, hata wakati ambapo mazoezi hayo yalikuwa yalete mabadiliko ya haraka kama alivyokuwa anatarajia. Kama vile misuli ya mwili wako inavyoweza kuwa imara kupitia mazoezi ya kila wakati, ndivyo na ubongo wako unavyoweza kufanyisha mazoezi na ukawa imara katika uwezo wa kufikiri, kuchambua mambo na kutafuta majibu ya changamoto mbalimbali. Kutokana na tafiti mbalimbali za namna ubongo wa mwanadamu unavyofanya kazi, imegundulika kuwa ili kufanya kuwa na ubunifu au kuwa creative, kuna njia mbili kuu unazoweza kuzitumia kuongeza nguvu ya ubongo wako katika kufikiri. Cha kwanza ni kupitia matatizo yanayohitaji majibu ya haraka, pressing needs. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Kuna wakati unakutana na matatizo ambayo huwezi kuyagairisha kuyatafutia ufumbuzi wake kesho. Kwa mfano, mtoto wako akiugua, hata kama huna pesa, utatafuta hadi utazipata. Ukiambiwa hutaruhusiwa kufanya mitihani ya mwisho hadi ulipe ada, kuna njia utatafuta hadi utatatua tatizo. Maana yake ni kuwa kwa kutambua kuwa huwezi kuhamishia suluhisho la tatizo lako kesho, unauruhusu ubongo wako kufanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Hii ndio sababu watu wanaofanikiwa ni wale tu ambao huweka malengo yao kwa kuweka muda maalumu na hutaka kufanya bila kuchelewa. Wanatumia deadlines and sense of urgency. Kwa kufanya hivyo, husaidia ubongo wao kufanya kazi kwa ubunifu na kwa kasi, tofauti na wale wasio kuwa na utaratibu unaofanana na huo. Jambo la pili ni kujiuliza maswali maalumu na kupata muda wa kutafakari. Namna ya pili ya kujenga nguvu ya ubongo wako ni kutenga muda maalum wa kujiuliza maswali hadi unapata majibu. Ili kufanikiwa katika njia hii, ni lazima uamini kuwa kila swali lina jibu na kila tatizo unalokutana nalo lina suluhisho lake. Nguvu ya ubongo wako huachiliwa pale unapoamua kujiuliza maswali na kudhamiria kupata majibu yake. Mfano wa maswali hayo ni haya. Swali la kwanza: hivi kwa nini naishi maisha ya namna hii kwa sasa? Jaribu kupata sababu kama 5 zinazokufanya wewe uishi kama unavyoishi sasa hivi. Na je, ningependa kuendelea na maisha haya hadi nitakapozeeka ama nataka kubadilika? Swali la pili ambalo unaweza kujiuliza, hivi ni nini kimeniingiza katika tatizo hili? Andika sababu kadhaa, mfano kufuata mkumbo, tamaa ya pesa, ulevi na kadhalika. Swali la tatu naweza kujiuliza, je, kwa sasa nikichukua maamuzi gani yatakuwa ni mwanzo wa mabadiliko katika maisha yangu? Mfano, kutoka katika mahusiano fulani, kuacha kazi, kuomba msamaha, kujiunga na shule au kozi fulani, kujenga ujuzi fulani na kadhalika. Swali la nne, hivi ninataka nifanikiwe katika mambo gani mwisho wa mwaka utakapowadia? Hapa hakikisha unayaandika mambo hayo. Swali la tano, ni mambo gani nikiyafanya au nikiwa nayo, au ni mtu gani nikimtafuta atanipa ushauri au msaada ninaotaka? Orodhesha kisha weka kwa vipaumbele. Maswali haya hutegemea sana na hali ulionayo na hatua uliopo katika maisha yako. Kadiri unavyofanya ubongo wako kufikiria juu ya maswali mbalimbali, ndivyo unavyofanya kuwa na ufanisi katika kupata majibu. Leo jaribu kupata muda wa utulivu na ujiulize maswali muhimu juu ya maisha yako na upate majibu yake. Watu wengi hawapendi kujiuliza maswali na hii ndiyo sababu hawapati majibu yake. Usiache leo ipite bila kujiuliza maswali muhimu yanayohusu maisha yako. See you at the top.